Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kuzidi.
Eh bwana, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Tupo katika December to remember. Tunaona mpaka sasa bado hatujapata mpinzani wako katika swala zima la mduara. Hili unalizungumziaje?
Na hata kuwepo. Na hata kuwepo.
Kweli?
Hata kuwepo.
Unadhani kitu gani ambacho kinakwamisha miziki yetu ya asili kushindwa kufanya vizuri Tanzania, lakini nje ya nchi inafanya vizuri sana?
Unajua swali lako ni zuri sana. Unajua kwa hapa ndani ya Tanzania hatujapewa sana kipaumbele. Unajua siku zote mcheza kwao wanasema utunzwa, lakini sisi na sisi kama tumekataliwa fulani hivi kwa sababu ya kuna mzunguko fulani wa mziki fulani ambao upo wa Tanzania, watu wanauangalia tu ule. Lakini cha ajabu kama ulivyozungumza, kwa nini mziki wetu unafanya sana vizuri nje? Kwa sababu wanathamini cha kwetu na wanakiona ni kizuri na tunaimba mziki mzuri. Lakini sisi wenyewe mziki wetu hapa tunakataa, tunaona Kivurande anafanya kitu gani? Hafanyi chochote. Hilo ndio kubwa zaidi ambalo ndio sababu.
Unadhani nini kibadilike ili kurejesha heshima ya mziki wa asili ikiwemo mduara nchini Tanzania?
Kwanza tupendane sisi wenyewe wasanii. Kwanza tupendane, lakini pili tushirikiane. Lakini tatu, lazima Watanzania, mashabiki wa Tanzania wakubaliane na mziki wetu, kwa sababu huu ndio mziki wetu kabla hata miziki yao. Huu ndio mziki wa kwanza na ambao umeshaimbwa na mababu zetu toka enzi za kina Njenje huko, na ni mziki ambao unaishi. Hivi nikikwambia leo mpaka leo nyimbo za Njenje Kinyaunyau zimeishi zina miaka mingapi? Toka mimi sijazaliwa mpaka nimezaliwa nafanya mziki. Leo nikikwambia nyimbo yangu ya moyo kama macho si mduara, lakini umeishi una miaka mingapi? Una miaka 8, hauondoki. Huu ndio mziki wenye ladha na ndio mziki mzuri na ndio mziki wenye sauti nzuri na ndio mziki unapendwa na kila mtu.
Si Boss TV tunasema mduara ni mziki ambao haufi, kila siku unakuwa.
Na huwezi
Leo katika December to remember ya Mkubwa Fella, nini support yako katika hili? Maanake tumekuona upo, tutegemee burudani ama tutegemee kitu gani?
kwanza hivi kuja kwenyewe pia ni support tosha. Yaani huu ujio wa kuja hapa namshukuru Mwenyezi Mungu ni support tosha. Lakini kwenye nafasi ya kupanda kuperform hiyo ni nafasi nyingine, kwa sababu wasanii ni wengi na usiku huu umeshaenda, huwezi kulilia kwamba kuperform. Ukipata nafasi ya kuperform utaperform vile ilivyo na watu wakaenjoy. Usipopata nafasi mshukuru Mungu kwa sababu wasanii ni wengi.
Kivurande, unaambia nini wadau wako wanaofuatilia nyimbo zako, watarajie nini?
Na
Tunaaga mwaka, siku sio nyingi, insha Allah, nini watarajie 24?
kwanza nawapenda, lakini pili nawaambia kwamba Kivurande bado yupo na yupo kwa ajili ya kuwapa burudani wapenzi wangu. Kabla mwaka hujapinduka, hapa tayari kuna bomu nishalipika, na hilo bomu nililolipika ni kwa ajili yao tu, wakina mama. Hii ni kwa ajili ya wakina mama. Wakina mama watawashawishi wanaume wapende. Na bonge ya nyimbo naachia ndani ya mwezi huu kabla ya Januari haijafika.
Hilo bomu linatarajiwa kubutuliwa lini? Ndani ya Disemba hii?
Halina siku nyingi, haina muda mrefu.
Kivurande usitufanyie hivyo bwana.
Haina muda mrefu. Yaani ni bonge la nyimbo ambalo ni tamu mno. Yaani nilikaa nikafikiria kwamba wanawake wanahitaji hichi kitu hichi. Acha niwabadilishie, nikawafanyia. Siku sio nyingi kitu kinaachia.
Lakini changamoto na hali ya familia ikoje kwa sasa? Sababu tunaona wasanii wengi wa mduara wanatoka vizuri, lakini wanakuja katikati wanazima, halafu wanaibuka tena. Nini hasa ambacho nadhani kinakwamisha katika sanaa hii ya nchini?
Siwezi kujua ni kwa nini, lakini changamoto zipo na changamoto unatakiwa ukubaliane nazo, kwa sababu ukishazikubaliana nazo utapiga hatua. Wanaokuja wanajaribu, hawaji kufanya muziki, kwa sababu ndio ukishajaribu huwezi kufanikiwa. Wao wanakuja kwa njia ya kujaribu alafu wanaondoka. Unajua muziki wetu sisi ni mgumu. Sasa muziki kama ni mgumu, unatakiwa utulie, utulize kichwa ili ufanye kitu kizuri. Lakini ukiwa na papara huwezi kufanya kitu kizuri. Nafikiri ndio kitu ambacho kinachowashinda.
Unaambiaje wa mama ukiwa umekaa uka create ukaamua wamama anapenda hichi na kuja na hichi, wajiandae vipi na hilo bomu?
Mimi nawapenda na ninachoahidi kwamba nitawaletea kazi nzuri kila siku zenye heshima, zenye heshima ambazo zinaheshimika.
Eh bwana, huyu ndio Kivurande anakuambia kaeni mkao wa kula, bado hajapata mpinzani katika swala zima la mchiriko.
Mfalme mwenyewe. Kabisa mduara.
Unataka kujua? Coming soon, bomu linakuja.
Na hatotokea. Hayupo.
Mimi nikushukuru bwana kwa time yako.
Asante sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.